Kajala Masanja ameonyeshwa kuudhiwa, kukasirishwa ama na kukerekwa kwa wale watu wote ambao wanamdisi mtoto wake. Unajua, kwa namna moja ama nyingine, wewe kama mama ama wewe kama mzazi, kuna ile hali fulani ya kutofurahishwa na watu ambao wanamsemea ama wanamnenea mabaya mtoto wako, kwamba wewe umeona kitu kibaya kutoka kwa mtoto, basi nifate mimi private nieleze, au mfate Paula mwenyewe mwambie, bana binti, hebu fanya hivi na hivi na hivi. Unajua yeye ni mdogo, kwa hiyo sometimes anatakiwa asikilize wakubwa, lakini kitendo cha kufanya wewe mjuaji sana na kueneza mambo ambayo hayapendezi kabisa, kwamba unaeneza mambo ya uongo au unazushia vile ambavyo unaviona kwamba unampa huyo mtoto pigo, inakuwa ni jambo ambalo sio zuri na ni jambo ambalo halivumiliki. Yeye kama mzazi imemuumiza na amekaa kimya muda mrefu, ila ameona huu ndio wakati wa kutoa yale ya moyoni. Ukiangalia huu ni mwaka mwingine akiendelea kuvibeba vitu ambavyo ni vya miaka ile nyuma, especially mwaka uliopita, atakuwa haendelei. Mtu anatakiwa uzungumze. Kuna wengine kuzungumza ama kulitoa jambo linalowaumiza inakuwa ni afadhali kwao kuliko kuacha liwaendelee kuwaumiza wenyewe, kwa sababu nimeona kwenye upande wa comment watu wengine wanasema kama umelijua mama sungekaa tu kimya. Unajua mtu anavyozungumza hivyo kidogo ndo anapata afadhali ya moyo wake kwamba afadhali nimelitoa na moyo pia unakuwa unapumua. Kwa hiyo Kajala mpaka kufanya hiki, jua kwamba anapitia wakati mgumu sana na hapendi vile ambavyo mtoto wake anasema kwenye mitandao ya kijamii. Maana kila kukicha jamani, Paula amekuwa ni mtu ambaye anasemwa sana. Kesi nyingine anazoletewa ni za kikubwa ambazo kusema kweli hazivumiliki kabisa. Ishu kubwa ilianzia pale matokeo ya form 4 yalivyotoka, watu walivyomuona yule mtoto wa Mona Lisa kafaulu, alafu huyu wa Kajala amekuwa na matokeo ambayo yani alidrop. Sio kwamba alifeli, ila ni kwamba hakupata zile pasi zitakazomfanya aende advance. Watu wakamwambia Kajala kwamba wewe haumlei mtoto wako vizuri, ona muda wote alikuwa ni wa mitandaoni, hatujui hata muda gani yuko shuleni, mavazi yake nini. Watu wengi sana walimpa maneno, mama watu akaamua kunyamaza. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunamuona Paula sasa hivi, sijajua kama anasoma ama ni vipi, huenda kuna college yote ambayo anaisomea, lakini amekuwa ni mtu ambaye yuko busy sana na mitandao. Lakini pia hata the way anavyo maisha yake ya mtandaoni kila mmoja anayajua. Kwa katika hali ya kawaida pale unapomwona ni binti mdogo bado, kwa sababu Paula kama kufikisha miaka 18 amefikisha hivi karibuni. Ina maana mwaka huu wa 2021 ndio mwaka wake wa 18 I can say. Au ni mwaka jana, I don't know, lakini ametimiza hivi karibuni. Kwa hiyo ina maana miaka ya nyuma hayo yote aliyokuwa anafanyika alikuwa ni chini ya miaka 18. Kwa hiyo ni mtoto, alikuwa bado ni mtoto, ndio maana watu walikuwa wanakerekwa na kuhisi labda Kajala haplay part yeye kama mama katika kumueleza mtoto wake maadili mazuri. Kumbe huenda mama anajitahidi sana, sema kuna yale maisha yeye kama star, alafu mtoto wake pia ni star. Kuna ile hali fulani ambayo yeye anahitaji labda kuwa fashion, anahitaji kudili na mambo ya fashion, labda public figure. Kwa lazima vitu kama hivyo pia udili navyo tangu unavyokuwa mdogo. Ngoja nikusomee ujumbe wa Kajala jinsi ambavyo ameuandika. Aliposti picha ya mtoto wake Paula, then akaandika, kuna muda maishani kuna vitu unaweza ukawa unasikia umeongelewa wewe au mtu wako wa karibu, vinakwaza, vinaumiza. Unakuwa unajihisi unabaki unaangalia tu, ila sisi binadamu tuna roho mbaya sana na tupo kwa ajili ya kukosesha wenzetu raha. Naumia sana na mambo yanayoendelea mitandaoni, ila sina cha kufanya. Kama ndio kinawapa raha, basi Mungu awasimamie. Kwa kweli akaweka vimoji vya kusikitika, then hashtag akaandika temporary post, kwa maana ya kwamba anaweza akaifuta muda wowote. Lakini kitu ambacho anajaribu kumaanisha hapa Kajala ni kwamba kuna muda maishani kuna vitu unaweza ukawa unasikia unaongelewa wewe mtu wako karibu, kwa maana ya kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo anavisikia yeye kama yeye Kajala anazungumziwa na au mtu wake wa karibu. Mtu wake wa karibu ni nani basi? Ni Paula ambaye ni mtoto wake, na anasema kwamba vinakwaza na vinaumiza, ila unakuwa huna jinsi, unabaki tu kuangalia. Na anasema sisi binadamu tuna roho mbaya sana na tupo kwa ajili ya kukosesha watu raha. Na ni kweli kuna binadamu ambao wapo kwa ajili ya kukosesha tu wenzao raha, wapo kwa ajili ya kuwasema tu wenzao. Ukiangalia wao wenyewe jinsi walivyo, mpaka mtu anajiuliza kwamba hivi ni kitu gani kinachokufanya umseme mtu fulani, umejiona na yeye mwenyewe jinsi ulivyo. Kwa hiyo Kajala amesema kwamba huwa ananyamaza tu, anayaacha aende, anabaki anaumia, lakini wapo watu ambao wako kwa ajili ya kuwakosesha tu wenzao raha. Na anasema kabisa sana na mambo yanaendelea mtandaoni. Kwa hiyo ina maana vitu vyote anavyokutana navyo sio kwamba anakutana navyo mtaani, hapana, ni mtandaoni huku ndo anakutana na hayo majaribu, anakutana na hayo makwazo ambayo yanamuumiza sana moyo wake. Lakini ndio hivyo, hana cha kufanya. Na anasema kwamba kama kinawapa raha basi Mungu awasimamie, kwamba hiko mnachokifanya kama mnahisi kwamba ndio kinawapa raha, mnapata chakula, mnaweza kulala kupitia hiko, basi endeleeni na Mungu awasaidie. Lakini mtu mpaka kufikia stage ya kuzungumza hiki, basi jua kwamba huenda Lipo kubwa zaidi ambalo amekutana nalo yeye binafsi ama mtoto wake Paula. Na Paula ndo mtu ambaye anazungumziwa ovyo sana kwenye mitandao. Ukizingatia siku za hivi karibuni P Funk ambaye ni baba mzazi wa huyo mtoto Paula alipata kuzungumza mengi pale Dizem, akasema kwa habari ya kwamba tuseme kama anamlaumu mzazi mwenzake kwa kutokuwa care na mtoto wake na kusapoti kile ambacho anakifanya mtoto wake, kwamba ni kama amesalenda hivi, kwamba amejitenga na yeye kwa sababu amejaribu kuzungumza naye mara kadha wa kadha, lakini bado anaonekana mtoto kuwa vile ambavyo tunamuona sasa hivi. Kwa hiyo yeye kama baba imemuumiza zaidi, na amesema yani ni kama design fulani hivi mzigo wote ameuachia kwa Kajala. Anaona kama Kajala ndio chachu ama ndio mtu ambaye anachangia mtoto kuwa hivyo kwa kiasi kikubwa. Na tukaona Paula Kajala aliposti kwenye Insta story yake siku zile zile za hiyo issue ya P Funk kuzungumza hivyo, akasema kwamba akinipenda mama inatosha. Kwa hiyo watu wakasema ina maana Kajala, I mean Paula amekosa adabu kiasi hiki mpaka anamjibu babake hivyo kwamba akimpenda mama yake inatosha, kwamba hata kama wewe baba usiponipenda mimi hainisaidii kitu. Unaona, kwa hiyo watu wakazidi kuweka fikra mbaya kwa huyu mtoto kwamba kweli kabisa hana adabu kwa baba yake. Lakini hatuwezi kujua pia maisha yao walioishi. Huenda huyu mtoto alivyozaliwa hakupata kabisa malezi ya baba au hakuwahi kumuelewa baba, na ndio maana mpaka sasa hivi yupo hivi ambayo tunaona. Sisemi kwamba ana chuki na baba yake, hapana, kwa sababu kuna picha nyingine za zamani tulikuwa tunamuona P Funk yupo na mtoto wake Kajala swimming, tunaona ni watu ambao wanaishi vizuri. Sema ndio hivyo, hatuwezi kujua ni kitu gani ambacho kimeleta umbali, na hatuwezi kujua ni kwa nini P Funk anakasirishwa sana na the way huyu mtoto wake anavyoishi maisha ya kimitandao zaidi. Nimeona comment za wengi sana kusikitishwa, lakini pia kumtia moyo Kajala kwa sababu anaamini kwamba haya ni maneno tu, ni changamoto kama changamoto nyingine, kwamba na katika maisha ya kawaida kuzungumziwa kupo, kusemwa vibaya kupo. Ukiangalia wao ni vioo vya jamii ama ni watu ambao wanatazamwa na kufuatiliwa sana. Kwa hiyo mambo kama hayo mitandaoni lazima yawepo. Nimeona comment ya Aunty Ezekiel anasema, baby, hao ndio binadamu, huna haja ya kueleza, achana nao my love, as long ushawajua, kaa nao mbali tu, pole sana my love. Hii ni comment ya Aunty Ezekiel ambaye ni rafiki wa karibu sana wa Kajala, lakini pia hata Wema Sepetu ni rafiki yao pia. Kwa hiyo huenda hata Wema Sepetu anaweza katia neno hapa, ila ndio hivyo, Aunty amejaribu kumtia moyo Kajala, anamwambia hao ndio binadamu na huna haja ya kuelezea. Yaani unatakiwa mambo mengine unatakiwa tu uachane nayo kwa sababu umeshawajua. Unajua kuna ile kauli inasema ukishamjua mtu hakusumbui. Kwa hiyo hakuna haja ya kuzungumza. Nikamwona na Dora anamtia moyo dadake, anamwambia no mind them sis, najua hauko kama wanavyokudhani kupitia mitandao. Kukaa kimya ni jibu la mjinga. Kwa anamwambia kwamba usiwa mind wala nini, yani don't mind, yani usiwajali wala nini, lakini pia najua hauko kama unavyofikiri, kama wao wanavyodhani, vile ambavyo watu wanahisi labda huenda Kajala anamfundisha mwanae tabia mbaya au ni nini, labda yeye mwenyewe hayuko vile, kwa sababu hatujui hapo huo ujumbe ni kuhusiana na mtoto wake au ni yeye, kwa sababu kwa kuwa ameweka picha ya mtoto wake Paula, tunaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo huenda mtoto wake amezungumziwa vibaya, ndio maana yeye kama mzazi ameamua kulizungumza. Na angekuwa ni mtu wa kuzungumza basi angeshazungumza toka zamani. Huenda kuna jambo ambalo limetokea hivi karibuni, au huenda hilo hilo la mzazi mwenzake P Funk kumzungumzia vibaya na mtoto wake, huenda ameliweka ila ameona linazidi kumsumbua, akaamua basi kulitoa ili watu wajue kwamba amekerekwa na hapendi. Kwa hiyo Dora anajaribu kumwambia don't mind them sister, najua hauko kama wanavyokuzani kupitia mitandao, lakini pia kukaa kimya ni jibu la mjinga, kwamba hakupaswa kabisa azungumze. Kuna huyu hapa akasema pole love, mwingine akasema binadamu ukiwaonyesha unaumia watazidi kukuumiza, unatakiwa kuwaonyesha ujasiri, I mean haujali wala hauna habari wala haujui nini kinaendelea, hao ndio binadamu. Anajaribu kumwambia kwamba binadamu ukiwaonyesha vile ambavyo unaumia watazidi kukuumiza. Kwa hiyo hapa alichopaswa kufanya Kajala ni kunyamaza tu ili waendelee kuzungumza. Huyu hapa anasema kweli kabisa, mimi hapa ni mama jamani, na kuelewa sana dada, lazima uumie. Huyu anasema binadamu utawaweza dia, yaani sisi ndivyo tulivyo na hatuwezi kubadilika. Huyu anasema wanawivu tu na wanaona una mtoto mrembo, roho zinawauma, pole sana. Mwingine akaandika ujumbe wake wa Kiingereza hapa akasema people will always talk no matter what you do, so do whatever please you and the rest is background noise. Yaani anasema, yani tuseme binadamu wameshazoea kuongea, haijalishi ni kitu gani unachokifanya. Kwa anamwambia fanya kile ambacho unakiona wewe kitakuletea background nzuri kuliko maneno, kuliko haya makelele ya watu na vitu vingine kama hivyo. Na maisha ni mafupi, hautaki kuwa na mawazo zaidi kuhusiana na vile ambavyo watu wanazungumza na kuandika kwenye peji zao. Lakini pia hautaki kuonyesha ni namna gani Kuumiza, unatakiwa kuwapuuzia na uendelee na maisha yao. Ndio ujumbe wake ulivyomaanisha. Huyo hapa anamwambia kwa nini nakuumiza, mti wenye matunda ndio hupigwa mawe. Kwa hiyo anasema there is something special kwa mtoto wako in case you don't know, instead ya kuhuzunika, be happy and enjoy. Anasema why bother yourself, kwa nini unajisumbua wewe mwenyewe, mti wenye matunda ndo hupigwa mawe. Na anasema kwamba huenda kuna kitu special sana kwa mtoto wake Paula na yeye hafahamu. Kwa hiyo badala ya kuhuzunika anatakiwa awe happy, kwa sababu mtu hawezi kufuatiliwa na hawezi tu kuzungumziwa bila kuwa na kitu ambacho kinawaumiza watu, bila kuwa na wivu kuhusiana na hiko kitu. Ndio maana watu wanakuharibia kwa sababu hawataki maendeleo yako. Mwingine akasema wana wivu dada, mwanao mzuri sana mpaka kero, ndio kinachowauma. Akiangalia mabinti wenzao mabinti zao kuoga bado hawajui, basi hasira zinaishia kwa mwanao. Mungu amsimamie Paula atimize malengo yake. Mwingine angesema ukishakuwa star inakubidi uvumilie tu, hakuna namna. Kwa ndo hivyo, comment ndo hizo. Huyu hapa anasema ukiwa na mtoto mzuri, ukiwa na mtoto wa kike mzuri ni lazima watu watakuzungumzia tu. Wewe umewahi kuona mabinti wa Remmy Ongala wanazungumziwa? Dada, mshukuru Mungu, kuna wengine hawazungumziwi hata kwa ubaya. Aise. Huyu hapa akamwambia achana na walimwengu dada, angalia wewe na familia yako, mpo sawa, mna furaha, mna amani. Yes, kwa hiyo ndicho alichokimaanisha. Comment nyingi, lakini nyingi ni katika harakati za kumfariji Kajala kwa jambo ambalo ameliandika, na mtu mpaka kuandika hivi jua kwamba imemuumiza na huenda amekaa nalo muda mrefu akaamua kulitoa, kwamba kuna muda maishani kuna vitu unaweza ukawa unasikia unaongelewa wewe ama mtu wako karibu, vinakuwa vinaumiza na unakuwa una jinsi, unabaki tu kuangalia, lakini binadamu wana roho mbaya sana, ndicho alichokisema Kajala. Lakini akamalizia kwa kusema kwamba kama kinawapa raha basi Mungu awasimamie, kwamba hivyo ambavyo mnazungumza kama ni kitu ambacho kinawapa raha basi endeleeni tu na Mungu awasimamie. Unahisi ni kwa nini Kajala ameandika hivyo? Je, ni ujumbe wa mzazi mwenzake P-Funk katika kumzungumzia kwamba mama haplay part nzuri katika kumlea vizuri mtoto wake, ama ni kitu gani ambacho amekwazwa Kajala mpaka kuzungumza hivi kwenye Instagram page yake? Tuta drop comment yako na tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.